TAKUKURU mkoa wa Morogoro imebaini uwepo wa abiria wachache wanaotumia treni ya mwendokasi SGR kuto kulipa nauli kulingana na safari wanazofanya, hali ambayo inaweza kupelekea Shirika la Reli Tanzania kushindwa kujiendesha kwa siku zinazokuja. Uchunguzi uliofanyika umethibitisha kuwa baadhi ya abiria wanaotoka Dar es Salaam, hususan wanaolipa nauli za kuishia vituo vya njiani kama vile Pugu, ambao nauli yake kutoka Dar es Salaam Pugu inakuwa shilingi 1,000, Soga wanaolipa shilingi 4,000, Ruvu ambao nauli yake shilingi 5,000 na Ngerengere ambao shilingi yake ni 9,000, badala ya kushukia katika vituo vyao, yaani vituo husika, wamekuwa hawashuki na wanaendelea na safari hadi kituo cha mwisho ambacho ni Morogoro, hali inayopelekea shirika kupata hasara.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Baada ya kupata taarifa hii, TAKUKURU ilifanikiwa kufanya kikao na uongozi wa shirika la reli SGR kwa ngazi hapa Morogoro, ambao walikiri kuwepo kwa hali hiyo kwa baadhi ya abiria wasio waaminifu. Uongozi umeahidi kuweka utaratibu wa ukaguzi wa tiketi na pia kuchukua hatua kali dhidi ya abiria yeyote atakayebainika, ili ikiwa ni pamoja na kuwalipisha faini ambayo faini hiyo ni mara mbili ya ile nauli aliyopaswa kulipa. Nadhani kama sisi ni watumiaji wa huo usafiri, nadhani kwa sasa tunaona hatua zinazofanyika ndani ya treni ambapo kuna ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika. Sasa nitoe rai kwa abiria wanaosafiri kwa kutumia treni ya mwendokasi kuwa waaminifu na wakweli. Wanapolipa nauli ziendane na safari wanazofanya ili shirika letu liweze kutoa huduma iliyokusudiwa. Kinyume chake watachukuliwa hatua kali.